Asante kwa kuwa unashughulika na maisha yetu kila siku. Ndi wewe unayetuongoza kwenye kila hatua tulionayo. Tumekuja mbele zako tukiwa hali tunakuhitaji sana Bwana. Zaidi ututakase na kutuosha tufanane na vile ambavyo Mungu umepanga maisha yetu yawe. Ninakutukuza Mungu, Mungu wa kweli mtakatifu, unaishi juu ya maisha yetu yote. Tuongoze sasa pasipo kutupungukia, tupe na roho kadiri ya upendo wako kwetu. Tazame kila mmoja mmoja alivyokuja siku ya leo, uzitangaze baraka zako kwao. Asante kwa sababu Bwana hutatupungukia katika hali halisi ya kweli juu ya maisha yetu. Amen. Hebu chukua kitabu cha Zaburi, Zaburi ya kwanza, soma hapo. Kitabu cha Zaburi ya kwanza, anza kwa kupasoma hapo mahali.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makaa yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Irudie tena.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makaa yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Nenda Zaburi ya 67. Soma hapo.
Mungu na atufadhili na kutubariki.
Eh?
Mungu na atufadhili na kutubariki.
Rudia.
Mungu na atufadhili na kutubariki.
Aha.
Na kutuangazia uso wake.
Aha.
Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na washukuru yeye Mungu, watu wote na wakushukuru.
Aha.
Mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu.
Eh?
Maana kwa haki utawahukumu watu, na kuwaongoza mataifa walioko duniani.
Aha. Aha.
Watu na wakushukuru yeye Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu atubariki.
Eh?
Mungu wetu atubariki.
Aha.
Mungu atubariki sisi.
Aha.
Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Irudie Zaburi ya kwanza.
Irudie na hiyo 67.
Mungu akufadhili na kukubariki.
Eh?
Mungu na akufadhili na kukubariki.
Eh.
Na kuangazia uso wake.
Eh.
Njia yake ijulikane duniani.
Eh.
Wokovu wako katikati ya mataifa yote.
Eh.
Watu na wamshukuru ee Mungu.
Eh.
Watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie. Naam, waimbe na kufurahi. Maana kwa haki atawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani.
Eh.
Watu na wakushukuru ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu atabariki. Mungu atubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Hebu inua mikono yako. Tangaza shukurani, mshukuru Bwana. Mwambie asante kwa wema wako. Shukuru Mungu wako. Mwambie asante kwa kibali. Mwambie asante kwa kuwa maneno haya yameingia ndani ya moyo wangu. Mwambie asante kwa sababu umenitofautisha. Mwambie asante kwa kuwa umenipa uzima. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Jesus. Yes.
Wewe umetenda yote, muumbaji wa yote, muumbaji wa pekee misingi, wewe
Yes. Asante kwa wema wako.
unatenda maajabu
Haleluya.
unatenda maajabu, mengine unafanya katika uwezo, mingi unafanya katika uwezo,
Haleluya. Tunakushukuru Mungu.
tengeneza vitu tofauti tofauti kwa uwezo wako.
Tunasema asante kwa ajili ya wema wako
Ili mwanadamu apate kuona wewe utupae neema ya neema, neema zako na fadhili zako
na haki yako inayotulinda ndani ya moyo. Pokea sifa
utukufu wako wapita ufahamu, mamlaka yako yapita ufahamu.
Jesus. Haleluya.
Wewe tu unayefanya yote katika njia zako Bwana umeziweka ili tupate kukuabudu.
Asante kwa kuwa umekuwa kutuongoza.
Na wewe ninakushukuru na kuabudu.
Umetuongoza kwa mkono ulioinuka Mungu.
Unayestahili kuumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Umetupa na sheria zako tuziangalie, tutafakari mchana na usiku, ili vilete matokeo kwa maisha yetu.
Tegemeo la mbinguni, wewe peke yako unastahili. Pale tulalapo asubuhi na tuamkapo asubuhi, wewe Mungu unatenda maajabu, lakini Bwana umekutukuka katika viwango vya Mungu.
Kwa jina la Yesu tunapokea baraka zote kutoka kwako Mungu.
Wewe hakika hatujui ya kusimama wewe yote, wewe ni mfalme, unastahili usifiwe Bwana, stahili kuinuliwa wewe mfalme, stahili kutukuzwa wewe stahili heshima na adhamu peke yako unastahili.
Wewe ndiye umekubariki watu wako kwa neema na maajabu, katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu Mungu, katika jina la Yesu.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye uwezo unastahili Bwana.
Amen. Amen. Jambo wote nyumbani kwenu hawajambo? Na mmekuja mna furaha? Mbona kama hamjafurahi? Mna furaha? Mnatakiwa mfurahi kwa sababu Mungu anawapenda. Asingewapenda msingekuwapo mbele za Mungu hata leo. Furahini kwa sababu mnapendwa na Mungu. Na Mungu kama anatupenda, hatutakiwi kuwa na mashaka naye. Tunatakiwa tuwe na furaha. Geukia jirani yako, mwambie unatakiwa uwe na furaha. Unapendwa na Mungu. Mwambie tena, unatakiwa uwe na furaha kwa sababu unapendwa na Mungu. Amefurahi? Amefurahi?
Mahali ambapo panasomewa kesi. Hapa sio mahali pa kusomewa kesi, ni mahali pa kubadilishwa, kuingia kwenye mambo mapya ya kila siku ambayo Mungu ameyaona akwambie. Amen. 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 Au naongea na watu waliochacha? Hamjachacha? Ukichacha mbele za Mungu hufai. Unatakiwa uwe katika hali ya mchemko, moto moto. Yes. Na mimi kabla sijakwenda kukwambia yanayojiri leo katikati ya maombi haya, nataka tuimbe wimbo mmoja wa Mungu. Una tenzi? Hebu chukua tuone kitabu cha tenzi. Hey. Si una tenzi nauliza? Tenzi namba 5. Jina lake Yesu tamu tukilisikia hutupoza tena hutuondolea.
Jina utuondolea, roho
Leo kabla hatujakwenda kujifunza, ningependa tuangalie kitabu cha Kutoka kwanza, alafu ndipo nataka niende tuongee sasa Mungu anataka nini. Amen. Kitabu cha Kutoka ni sura ile ya 16, kwanza mstari wa kwanza tutaanza nao kwa kusoma, lakini nitaangalia mistari michache katika sehemu hii ya sura ya 16, alafu nataka tuongelee jambo ambalo litatupasa siku ya leo kuongea, kabla tujaenda kwenye maombi yetu. Ijumaa ya leo iwe nzuri kwako. Anasema kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko walioyokota kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe, asifiwe, asifiwe zaidi.
Hapa nataka tujifunze uvumilivu katika kuokoka kwetu na katika njia zetu na katika safari yetu tulionayo ya wokovu ya kumwamini Mungu. Lakini nataka tuangalie kitu gani kinaweza kutufanya tukaanza kuona Mungu anatupa vitu vya kutujaribu. Na siku zote mwanadamu natakiwa ukatae kupewa na Mungu kitu cha kukujaribu. Kitakachokujaribu kinakuua. Chochote Mungu akikupa akisema hiki namjaribu nacho, anakuua, ingawa unakiona ni kizuri, lakini unakuwa hujui makusudio ya hicho alichokupelekea nacho. Lakini siku zote mpaka unapewa cha kujaribu, kuna kuwepo na kitu tena kingine ambacho unachangamana nacho kinakuwa kinakujaribu. Hapo ukisikia wana wa Israeli, hapa palikuwa na makundi mawili, wana wa Ibrahimu na wana wa Misri walikuwemo humu. Ukisoma kitabu ndo kinakwambia walichangamana, walipotoka na wengine wakajiunga pamoja nao. Kwa hiyo natamani leo unitegee sikio vizuri kwa utaratibu, usikilize. Tutakapokwenda kuomba ujue namna kumwomba Mungu vitu ambavyo vitakuwa kwenye maisha yako viwe vya kudumu, sio vitu ambavyo vitakuja kujaribu wewe na familia yako. Kwenye maisha haya ambayo tumechagua kwamba sisi tumekuwa Wakristo, kwa sababu kuwa Mkristo ni pale unapokiri mwenyewe kwamba mimi nimeamua kuwa Mkristo. Yaani umeamua kuwa na imani ya kumwamini Yesu Kristo na umesadiki kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai na ndiye Mwokozi wa maisha yetu ama maisha yako. Lakini ziko njia ambazo mpaka leo zinaweza kukupa utatanishi kwenye maisha yako ya kawaida, na ukawa unatembea na unakuwa hujui kama upo kwenye kupimwa na Mungu. Kupimwa na Mungu sio kuzuri. Kuna hali inaweza kutokea ambayo hutaitarajia kama inaweza kuwapo juu ya maisha yako. Hawa watu walifika hatua waliona kawaida kabisa, pamoja na kwamba Mungu alikuwa hapo pamoja nao. Walifika hatua wakaanza kuona kawaida kabisa, cha kuwatisha kikawa hakipo kabisa. Na Mungu ingawa alikuwa katikati yao, Na Mungu hakujionyesha kwamba ana hasira nao na kujionyesha kama ataweza kuleta uharibifu juu yao, kwa sababu ya Mungu mwenyewe anapotaka kulitenda jambo huwa hawaambii watu wengi, anamwambia mmoja kati ya watu ambao ni waaminifu. Kwa jambo lolote lile hawezi kutangaza kwa watu wengi, ni kwa mmoja kati ya watu walio waaminifu. Na huyo anayemwambia anakuwa hahusiki na yale maangamizi. Amen. Naongea mnanielewa eh? Tuna safari ya kumcha Mungu tena kwa kipindi ambacho kwetu sisi tuliopo duniani kwa nyakati hizi hazitoi wepesi wa kuelewa haraka. Kwa sababu gani? Shetani naye ameshatengeneza mfumo unaofanana na wa Mungu duniani, na anahubiri Injili kama sisi. Mnanielewa vizuri eh? Yaani Ibilisi anahubiri Injili, lakini huwezi kumuona kama ni Ibilisi. Kopa anakuwa pagumu kwenye mazingira hayo. Alafu Injili tunayoihubiri inakuwa ni ngumu pia kuijua Injili ni ya Kristo au ni ya nani, kwa sababu zote zinafanana. Ila itakuwaje? Ni pale ambapo sasa moja inakuwa na kivutio kikubwa, nyingine inakuwa haivutii chochote. Zote zinahubiriwa na zote kuna malengo zinakuwa nayo, na zote zinakuwa zinakuaminisha kama zina mpango mmoja, na hakuna atakayehubiri kwamba mimi nahubiri injili ya shetani nataka uje kwa shetani. Hayupo. Kwa sababu ya kujisahau, Roho anakuwa hawezi kutenda kazi vizuri ndani yetu. Kwa nini? Tuna mambo tumechangamana nayo tulipookoka. Tulipokubali kuokoka, kuna vitu tuliondoka navyo, Yesu mwenyewe aliruhusu tuje navyo hivyo hivyo, kama walivyoruhusiwa kuokolewa na wana wa Israeli pamoja na wana wa Farao, walichangamana nao kuvuka, wanaenda Kanaani na wenyewe wakahesabiwa kama ni warithi na waligawiwa urithi na wenyewe. Urithi waliopewa Israeli na wale wa Misri walipewa kwenye nchi ya Kanaani. Naeleweka hapo? Naeleweka hapo? Kwa hiyo leo hii ni kama sisi wakati hiyo tumeokoka tukiwa na urithi wa Kristo na urithi wa kule tulikozaliwa. Tumekuja nayo hivyo hivyo kwa Bwana, na ndio yanayotupa tujisahau kwenye nafasi za Ukristo na kwenye nafasi za miungu tusiyoijua, lakini na yenyewe imo kwenye taratibu kama za Mungu aliye hai. Ndio zinazotupaga kulalamika roho za wale ambao tulianza nao, yani ile miungu tuliyokuwa tumeanza nayo, na ndio inayotupaga sisi tupige kelele wakati mwingine kuhusu kwamba kwa nini Mungu leo mimi kwangu hajatenda hiki. Maana ukitaka kuangalia walipotoka kule kwao Kanaani, hakuna aliyelalamika njiani wakati wanaenda Misri. Ila walipokuwa narudi kutoka Misri kwenda sasa kwao, walianza kulalamika njiani. Walianza kuona ni mbali. Wakati walipotoka hawakusema mbali kwenda Misri. Sijui kama naongea na mtu hapa. Haleluya. Kwa nini? Mambo haya ni asili sana ambayo tuko nayo, tunaishi nayo, alafu hayatupi sisi kujijua kwamba hivi vitu havichangamani na Mungu. Kama ilivyokuwa mwanzo, hawakujua wanayoongea hayachangamani na Mungu. Mungu aliamua kukubali hivyo hivyo.
Akasema basi kesho tanyesha mvua ya mikate, watakula lakini na wajaribu. Walipokula zile mana hawakuishi, walikufa wengi. Ninataka leo ukaishi, ukafurahie maisha yako na vizazi vyako, lakini tupate kujua yatupasayo tunapokuwa tumeokoka. Tusiokoke tukiwa tayari tuko na mambo tumechanganya nayo, ambayo pia hayatupi kujua kwamba tumechangamana nayo, na hayawezi kutuambia tumechangamana. Ni siri kubwa ya shetani ambayo amejiwekea katikati ya maisha yetu, na huwezi kumjua. Ukitaka kumjua ni pale ambapo utakapoinuka na kinywa chako kuanza kuongea vitu ambavyo havina utaratibu wa Mungu ndani. Ndiyo maana nasema anaheri mtu yule asiyekwenda wapi? Katika njia gani? Hivyo wakosaji ni nani? Wanyama ni mtu. Kwa mkosaji aweza kuwa mtu yoyote, hata kama hapa tuko hapa tunaweza kuwa wakosaji, si ndio? Na amesema tukisema hatuna makosa tutamfanya Mungu ni mwongo. Na makosa ndiyo yamebeba hali fulani ya mtu. Wakati mwingine unaweza kuanza kumchukia mtu mwingine, kwa maana kumchukia mtu mwingine si ni kosa, na kumdharau mtu mwingine si ni kosa. Hivi kati yetu tabia kama hizi haziwezi kuwepo, eh? Haziwezi kuwepo. Tunaweza kulihudumu neno la Mungu kwa namna hii? Itakuwa ngumu. Tutalihudumu, lakini hatutakuwa tayari kwamba tuna makosa. Haya, niambie, je, tutakuwa tuko tofauti na wale waliotoka Misri wakawa wanatembea jangwani? Hatuwezi kuwa tofauti. Na tutakapotaka kumwomba Mungu atubariki, panakuwa na ugumu fulani, tunakuwa tunabarikiwa kwa kujaribiwa. Na tukibarikiwa kwa kujaribiwa, tunakufa tukiwa bado hatujazila ile baraka kikamilifu. Naongea na watu hapa kweli? Kuna mtu ananisikia ninachosema? Kuna baraka ambazo tunatakiwa tuzile mpaka vizazi, na ushuhudie kizazi chako na kiachia baraka kama alivyofanya Abrahamu. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo tunahitaji kuyaona kwenye maisha yetu yakiwa mazuri, hayana kitu ya kutuumiza. Wewe fikiri, Mungu amekupa baraka ukawa na pesa, na wengi wanapewa hizo, lakini katikati ya kupewa pesa akaja mjaribu akakukopa hela, mpaka leo hajakurudishia. Unafikiriaje hapo? Naamini kabisa mpaka leo hii bado namnung'unikia. Ni jaribu lako. Kuna maisha lazima tuanze kuyaishi kwa kubadilisha, kuondoa vitu ambavyo haviwezi kufanana na baraka ya Mungu itupayo sisi, baraka inayodumu. Ndiyo, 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 hakuna awezaye kufaulu mpaka atakapokubali kufaulu katika mambo yote yanayoambatana na Mungu, ambavyo jinsi alivyokuwa amesema tangu mwanzo. Ona, tangu mwanzo tunaona alipewa baraka, zilimkosekana, zilimpokonyoka, zikaenda kwa mtu mwingine. Wewe unafikiri Ibilisi ni nani? Nafikiri Ibilisi naye ni mtu.
Ibilisi aweza kuwa mtu. Lucifer ndo malaika aliyeasi. Ibilisi aweza kuwa mtu kabisa, na shetani aweza kuwa mtu, lakini Lucifer ndo yule malaika aliyeasi, ndiye anayefundisha mtu awe na tabia fulani. Fikiri basi, tuchukulie kama leo wewe ndio kizazi cha Adamu, na tuweke sasa ndo upo ndani ya bustani ya Edeni wakati kama huu. Sasa ndo wakati kama huu sasa, hii ni bustani ya Edeni, uko mahali hapa na Mungu wako yuko hapo. Haya, tazama humo pembeni, kuna nini humo nje? Mwenyewe fikiria, humo nje kuna nini? Mbona hamtaki kutazama? Tazama nje, kuna nini huko nje? Eh? Eh? Nini? Minazi. Minazi inaweza kufanya jambo gani kuhusu wewe? Mbona yenyewe ipo tu wala haina shida. Kuna nini huko nje? Eh?
Kuna manyumba, kuna magari.
Nyumba hazina shida kwa sababu mtu akilala wala hasipigi kelele. Magari hayana shida kwa sababu yanasubiri mtu ayaendeshe. Upepo hauna shida, siku zote upo. Eh? Bora wewe umesema kuna watu. Watu hawa wanaweza kuwa chochote kuhusu maisha yako. Zaidi wenyewe wanaangalia unavyotaka kuwa, na wakiona unastawi wanainua maneno juu yako. Hata ukifanya vizuri, ukifaulu shuleni, katikati ya darasa, kama uwe mwongozi, ujue watu wale hawatakufurahia. Je, asiyemfurahia mtu, je, ana roho gani? Bila shaka mtamuita shetani, si ndio? Basi bila shaka ni shetani huyo mtu. Na ndio maana tunamwona Petro anamwambia rudi nyuma yangu wewe shetani. Hakumuita Lucifer. Alisema wewe ni shetani, rudi nyuma yangu. Maana anayechukua baraka ya mtu ni mtu aliye na shetani ndani. Nyumba hizi hazina shida. Walioko nje ndio wanawaangalia wana wa Mungu. Na hata siku ile wanafikiri ni nyoka aliongea na Hawa. Kikawaida kabisa huyu nyoka anayetembea, basi leo mbona aongee? Lakini wewe unaongea mpaka leo. Fikiri vizuri. Je, alikuwa nyoka kweli? Kwamba alikuja kaongea akamdanganya Hawa na Adamu? Lazima liko jambo hapa kati ambalo linahitaji tupate ufunuo na kulielewa. Kwa nini wanadamu hupotea kirahisi na baraka zao zinaibiwa kirahisi? Hivi mtu akikwambia twende kwa mganga tukamfunge mtu fulani, hivi watu wa namna hiyo hawapo kweli huko duniani? Mwingine anasema nataka nikamuue, nipeleke kwa mganga. Hivi mtu yule anayekwenda kwa mganga kufanya ule uchawi kwa ajili ya kumloga mtu ili amuue, hivi kikawaida tunaweza kumhitaji? Eh? Ataitwa mganga? Maandiko yanasema shetani akamwingia Yuda, si ndio? Eh? Kwa Yuda akawa shetani tayari, akafanya yote aliyokuwa ameyafanya. Nataka ujue kwa nini maisha yako hayafiki mahali yakawa, ama kwa nini ukitaka kufanya kitu fulani hakiwi. Je, inaweza kuwa ni kweli kwamba wewe huna baraka? Mimi sidhani kufikiri kwangu kama kunaweza kukawa hivi. Naamini kila aliyezaliwa yuko na baraka yake, ila yuko aliyemfanya baraka yake asiione. Kipindi hicho wakati Adamu yuko kwenye bustani, Walikuweko watu wengine walikuwa wanaitwa wana wa Mungu, wanaishi nje ya bustani kuizunguka. Walimwona mtu anakula vizuri kwa starehe, yuko ndani humo, wakawa wanampigia hesabu. Siku moja wakamgongee hodi kwenye fence. Na siku zote kwenye nyumba ukigonga hodi, wa kwanza kuja kufungua ni mama, kutaka kujua ni nani amekuja kwenye nyumba yangu asubuhi asubuhi ama jioni ya leo. Ukiachana na mlinzi, kama nyumba hii haina mlinzi, unajua atafungua mama tu. Na kipindi kile walikuwa hawana mtoto wala house girl wala house boy, walikuwa yeye na Adamu. Kwa mfungua mlango alikuwa mama. Kong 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 kong, hodi, tumekuja kuomba chumvi. Chumvi, karibu ingia kwanza jirani. Jirani anaingia, mbona kumependeza jamani, humu mnakula kwa raha kweli. Ina maana vitu vyote hivi mnakula vyote nyinyi wenyewe? Vyote. Yule mtu akasema, hatuli vyote, tunakula hivi vingine kasoro vile pale hatutaki kula. Nao wana wa Mungu walikuwepo wakati Mungu anawaumba wanadamu. Unanielewa vizuri eh? Yaani hao wanaitwa wana wa Mungu, ukisoma ile sura ya 6, walikuwepo wakati wanadamu wanaumbwa na wanapewa bustani. Wanadamu wa kawaida wenye nyama fresh kama sisi. Na ndio maana sisi tuna maumbile madogo madogo. Wale wana wa Mungu wana maumbile makubwa, mijitu. Kwa hapa tulipo, yamkini tumechangamana na damu zile za wana wa Mungu. Maana Biblia inatuambia waliingia kwao wakazaliwa na watu humo ndani. Na ndio maana inaweza kuhubiriwa Injili lakini baadaye ukaiasi tena. Sababu ile roho ya uasi ilikuwa ndani ya Ibilisi. Tunapewa baraka zinazotuua baada ya baraka zinazoweza kutudumisha tukaishi vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufanyia kazi katika kila jambo, kuhakikisha kabisa moyo wako umenyooka mbele za Mungu. Na zaidi, ili unyoshe moyo wako, kuna mambo ya kuvumilia njiani. Uvumilivu ndio unaweza kutakasa mioyo yetu kikamilifu. Uvumilivu unaweza kusababisha mipango yetu tunamwomba Mungu ikaja iliyo mikamilifu. Kwa maana uvumilivu haushindwi na jambo, kwa sababu uvumilivu ni kama tunda la upendo. Kuchoka njiani ni roho ya Ibilisi. Kwa maana roho ya Ibilisi imeambatana na kutamani tamaa. Yaani nataka vitu vije hapo hapo haraka haraka. Na inaushawishi moyo wa mwanadamu uamini vitu ambavyo si vyenyewe. Naongea na kanisa la Mungu. Naongea na kanisa la Mungu. Naongea na kanisa la Mungu. Yes. Tunatamani tupewavyo vitu kutoka kwa Mungu visababishe maisha yetu yaendelee kudumu na kuongezeka. Leo hii kila siku maisha yetu yanakuwa hayana nguvu ya kudumu. Magonjwa ya kila siku yanatuandama. Tunasingizia wazungu wametuletea vyakula vyenye sumu. Kwani ukivikataa vyenye sumu, nani amekwambia kula? Vikiwa vina sumu, achana na vyenye sumu, fanya vile ambavyo havina sumu unavyovijua wewe, ule wewe. Si ndivyo? Si ndivyo? Na vingine mnakula wenyewe kwa kupenda. Naona kule barabarani wanakuwa na zile kuku za wiki mbili, wiki mbili, wiki mbili, wiki tatu. Mtu anakula kwanza mfupa wake mpaka ile nyama.
Ile nyama yake tu nikisogeza hapa nasikia harufu mbaya sana, sila. Hata ukaange niweke na mafuta na iacha. Lakini mwingine unamwona anasema hii sherehe gani nimeipatia leo. Anatafuna kuanzia mfupa mpaka nyama zake. Na vile ambavyo haina manyoya ile kuku inakurahisishia na unaweka na kamchuzi hapo. Lakini ukiangalia ule kuku wamemwekea dawa nyingi za kufanya kue. Na dawa zile zile wanasema zina madhara juu ya miili yetu, japo zinamkuza yule kuku. Itakuwa labda sasa hivi wamepunguza kemikali, si ndio? Ama wanafanya vile vile kama zamani. Kuna matunda matango, unakuta tango limewekewa dawa liwe kubwa na likue haraka. Kuna machungwa yanapandikizwa dawa ili azae mengi. Biashara, lakini nayo huwa roho za watu. Ukitaka vitu vya kuvumilia huvitaki, unataka vitu vya haraka. Unataka express. Natamani sana tufike hatua wakati mwingine tuwe na uvumilivu, tuwe na uvumilivu kuhusu Mungu. Hata tunapomuomba, tumuombe Mungu kwa uvumilivu. Kuna process zingine Mungu hataki kuzifanyia haraka, anataka azifanyie zikiwa zimekamilika. Lakini wewe unamshurutisha, unakuwa kama mwana mpotevu, nipe vitu vyangu vilivyoniangukia. Unapewa alafu unaenda kufia huko mbali. Tuwe na uvumilivu, tutengeneze uvumilivu wa ndani ambao Mungu afanye process ya vitu vizuri. Mimi nafikiri hata Ibrahimu na Sara wasingevumilia, Isaka asingetokea ambaye angeweza kutengeneza taifa leo linaitwa Israeli. Pengine angetokea mtu mmoja balazuli lingesumbua dunia. Ndio. Esau hakuvumilia, akapewa dengu, ndo mpaka leo jina lake halitambulikani. Lakini alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Isaka na alikuwa amempenda sana baba yake. Na baba yake alikuwa ametamani kumwachia urithi, lakini kwa sababu ya kutokuwa na uvumilivu, urithi kahamia kwa ndugu yake. Nasema yanifaa nini mimi? Utafikiri asingekula jioni. Na mtu yeyote avumiliaye hata mwisho, maandiko yanasema ataokoka. Na hiyo limetangazwa pia. Kwenye wokovu na pia kuna uvumilivu. Ukishindwa kuvumilia wokovu unakosekana kwako. Hata kama tulikuongoza sala toba ukasema umeokoka, lakini kuna uvumilivu wa wokovu wa kwenda mbinguni. Kunyakuliwa pana uvumilivu, pamewekewa daraja. Lakini sala toba tulipokuongoza wakati huu ni kusudi uanze kuishi kwenye njia za Kristo, lakini zipo njia za baadaye za uvumilivu ili kwenda mbinguni. Si ndivyo ilivyoandikwa? Avumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ukitaka pia ufanikiwe kwenye maisha yako ya kawaida, vumilia hata unapopata ile 1000 moja, ivumilie, itengenezee mipango iweze kuwa kitu kikubwa kwenye maisha yako. Kwa sababu hakuna aliyefanikiwa eti alifanikiwa eti kwa kusema imekutokea kwapo kwapo kwapo. Hamna. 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 Mimi nafikiri watu wote wakijifunza kujivumilia kama mama mjamzito anavyovumiliaga mimba miezi 6, inakuwa na shughuli nyingi ya usumbufu, mara tumbo, mara nini, mara nini, mara ugonjwa wa hali ambayo haijulikani, akienda hospitali hawaoni ugonjwa lakini ndo anaumwa. Lakini tungekuwa matajiri sana. Pale ndipo pana uvumilivu wa uchungu. Na itosa kienda leba kuna uvumilivu wa uchungu mkubwa kuliko siku ile amebeba mimba. Twaweza kuvumilia haya mengine ni mepesi kuliko siku ile ya uchungu ya mama anayekwenda kujifungua. Tuna nini tunataka kutengeneza kuhusu wokovu? Kumcha Mungu sio jambo jepesi wala rahisi. Ni jambo linahitaji uvumilivu.
Yaani usije ukasubutu ukachukulia yani kumcha Mungu ni jambo dogo au jepesi. Hapana, linahitaji uvumilivu sana, na ulitambue kwamba ni la kulivumilia, kwa sababu kuna saa ingine litakuhitaji katika hali ya ugumu ulivumilie. Si yote yanatokea tu. Likitokea tu basi ni neema kwa wakati huu, lakini ujue wakati unapata hilo jepesi, liko mbele litakalokuhitaji ulivumilie. Sasa kama ni mtu ambaye hujui, utavunjika moyo na kukata tamaa. Haleluya. Wakati walipokuwa wamekaa kule Gosheni wanakula kwa raha, hawakukumbuka kwamba kutakuwepo na jambo mbele litakalowahitaji walivumilie. Israeli wenyewe wakajua ni raha tu mpaka mwisho, kumbe kunahitaji uvumilivu. Injili yoyote ambayo haina uvumilivu ndani, basi hiyo imepotea, na inakopeleka huyo mtu inampeleka motoni. Amen. Na ndio maana walipofika jangwani wakaanza kukumbuka matikiti na nyama za kwenye sufuria walizokuwa wanakula kwa wepesi. Watu wanawaambia mrudi kwenu, hawataki, wanasema tunakumbuka turudi Misri. Ni sawa unapohubiri injili ya kweli kuwataka watu wabadilishe mioyo, wanaanza kukumbuka maisha ya nyuma. Pamoja na hayo, anakuja kanisani. Tunataka moyo wa mtu ubadilike, akawe na kizazi kilicho kizuri, kilichobarikiwa na Bwana na kitakacholisi baraka za Mungu alizokubarikia wewe. Yes. Si mmesoma zile Zaburi zinaongea baraka tu kwa mwenye haki. Tumesoma Zaburi ya kwanza na Zaburi ya 67. Hakuna mahali Mungu anaongea kwamba anamkasirikia mtu. Anasema watabarikiwa. Lakini hapa ndipo nakuelezea utabarikiwaje, jinsi unavyotakiwa kuwa mtu wa Mungu. Ndio mfumo wa hichi kitabu sasa kinatuambia kutoka. Kutoka si manake safari ya mahali ulipo kwenda mahali pengine, ndio maana ya kutoka. Kutoka au ni kufungua ufahamu, mahali ulipokuwa hujui uanze kujua. Ni lugha ya kawaida na nyepesi, inajielezea. Hatuwezi kuwa washindi wanaomjua Mungu endapo kama kuna mambo fulani ndani yako yamebeba kujaribiwa kwako ambako kunataka kuangamiza kizazi chako pamoja na wewe. Kwa hiyo lazima tufanye badiliko litakalotuonyesha kuna mahali tumetoka, tuna mahali tunakwenda. Na huu ni ubadilisho wa kukombolewa fahamu zetu. Amen. Amen. Anasema mkutano mzima ukaanza kupiga mayowe jangwani, mahali ambapo walitakiwa wavumilie kwa sababu ni kituo, na pia Mungu asingewaacha wafe kwa sababu wasingeweza kufa, kwa sababu Mungu ndiye amewapitisha katika njia hiyo. Kwa hiyo walitakiwa waendelee kuangalia Mungu anataka kufanya nini katikati ya jangwa, na ndio huu uvumilivu walitakiwa wawe nao. Lakini uvumilivu uliwashinda, walioanza kupiga kelele kana kwamba Mungu hajui cha kufanya juu yako. Hata kwenye nyumba yako Usiinue sauti kwanza kumlalamikia Mungu juu ya jambo ambalo analijua. Mnanisikia kweli? Yaani jambo lolote ambalo wewe ni mcha Mungu, unajua hili Mungu ndio atakayetakiwa kulifanya. Hutakiwi kuinua sauti ya kupiga kelele za malalamiko. Mshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu litakuwa limebeba kitu kikubwa kuliko jambo lolote ambalo uliwahi kuwa nalo nyuma hapo. Lakini kama kuna mashurutisho, Mungu anakuletea jambo la kujaribu, lakini linalokujaribu ni la kukuua, sio kwamba linakujaribu alafu linakuacha. Pige hesabu yako mwenyewe. Unafikiri pale jangwani mkutano wote ungeamua kumshukuru Mungu kwamba tunashukuru ametuleta jangwani, tunashukuru, tunajua atayaona hayo ambayo tunayahitaji wakati huu, pangekuwa na namna ya tofauti. Yamkini angewaondolea njaa kabisa, wasisikie njaa, yaani wangekuwa wanaishi kama wamekula. Na mimi nakwambia, wakati Mungu ananituma niliweza kukaa kwa ndani ya mawiki matatu sijala chochote, sikusikia njaa. Na hayo yanawezekana. Mungu kwa mtu yoyote anaweza kufanya jambo hilo kabisa. Muda wa wiki hizi tatu sisikii njaa wala chochote wala cha kiu. Niliona ajabu za Mungu. Kwa hayo mambo yanawezekana. Malalamiko yalikuja kutokea baada ya Adamu naye kulalamika, tukapewa na sisi yakatuambukiza. Mungu alipomuuliza akaanza kulalamika, akamlalamikia kwamba ni huyu alienda kufungua mlango pale jirani alipogonga. Mungu akasema, wewe tuambie mwanamke. Naye akalalamika akasema sio mimi bali ni jirani alipokuja akaniambia hivi. Mungu akaona, basi sawa, kwa kuwa hakuna ambaye namuona aliyefanya iliyo haki, ninyi nyote mnaona mmesingiziwa. Mimi leo nawaondoa leo kwenye bustani, mkakae na hao watu. Kuondokewa cha chanzo cha kutolewa mahali pazuri na kupelekwa kwanza kupigana na watu wengine huko nje. Na kule kulikuwa watu wanajua kuua, ndiko alikojifunza Kaini baada ya kuzaliwa namna ya kuua. Na ukitaka kujua, sura ya 6 ndio inatuambia walikuwa hodari wa vita siku hizo. Je, kumbe kabla Adamu hajatokeza kuwako, watu walikuwa wanapigana vita siku zote zile. Kwa Kaini alijifunza, aliona mtu amejua kuua wanauaga hivi. Sababu kama tu wangekuwa wajui namna kuua, angeanzaje kumuua huyu mtu? Biblia ni pana, ukisoma hapo huwezi kuelewa vizuri, mpaka utulie ndio ujue, oh, kwa hiyo alijifunza kuua na watu waliwaona wanauaga watu, kwa sababu hakuna vita ambayo watu hawafi. Amen. Amen. Kwa alipoona wanauaga hivi akasema ngoja nimuue huyu ambaye ananifitinisha mimi na Mungu. Maana aliona Abili ndo anamfitinisha na Mungu, Mungu asikubali sadaka yake. Na nikwambie, hakuweko mtu aliwafundisha kujenga madhabahu, ila waliona kuna mahali watu wanajenga madhabahu. Wale wana wa Mungu na wenyewe walikuwa wanajenga madhabahu, wanamtolea Mungu, walijifunza kwao. Hata kama yajaandikwa humo, lazima ufikiri walijulia wapi. Ukiendelea kusoma utaona kuna maarifa fulani wanayo, lakini kuna mahali wamejifunza. Amen. Labda nirudi katika mfano wa kibinadamu. Kutengeneza hayo mageti hayo nayaona hayo ya mlango hayo. Hapa Tanzania tulikuwa hatuna, kuna mahali tulijifunza. Mnanielewa vizuri eh? Kwa ukiona mtu ametengeneza ni mtu mweusi, lakini haya kuna mahali walijifunza namna ya kutengeneza haya. Na ukitaka kujua nenda VETA. Na wale wa VETA kuna mahali wametoa hiyo elimu. Jua hapa Tanzania. Amen.
Hii haijawahi kutengenezwa Tanzania, lakini inatengenezwa sasa hivi. Kuna mahali wamejifunza. Kwa hiyo ukiona ametengeneza hii, usije ukasema kwa sababu imeelezewa kwamba ni fulani ametengeneza. Inaelezewa kwa wakati huu, lakini kuna mahali mtu huyu amejifunza namna ya kutengeneza hii spika. Kwa Kaini na Habili wakawa wamejifunza namna ya kufanya sadaka, kwa sababu baba yao Adamu na Hawa hawakuwahi kujenga madhabahu mpaka wamekufa. Ni Kaini na Habili ndio walianza kujenga madhabahu na kutoa sadaka. Lakini kwa mfumo huu kuna mahali waliona. Na kama ukubali, walipotoka Kanaani, walipotoka Misri kwenda Kanaani, Mungu aliwaambia mkavunje madhabahu. Kuna watu kumbe na wenyewe walikuwa na madhabahu. Wanajua. Wanamtolea Mungu nani hawajui. Lakini pia wana wa Mungu na wenyewe waliwaambia lazima ujenge madhabahu. Kwa tunajifunza katika mambo yote, yawe mazuri ama mabaya, yote tunajifunza. Na ndio maana basi kwenye maisha yetu yamebeba vitu fulani ambavyo sisi wenyewe vinakuwa vigumu kuvielewa, tumejijua wapi na kwa nini vimekuwapo kwenye maisha yetu. Ni mchanganyiko wa mambo tuyaonayo, tuyasikiayo, na mengine yamekaa kwenye kumbukumbu zetu pasipo sisi kujua haya mambo tuliyapata wapi. Mengine ulisikia ukiwa bado mchanga kabisa, akili hazijakoma, lakini yalikaa. Wewe fikiri, kwa nini mwanadamu hana uwezo wa kuvumilia kwa jambo lolote lile ambalo linakuwa gumu kwake? Adamu na Hawa pia walishindwa kuvumilia mle ndani ya bustani. Waliambiwa msije mkala, wakala. Si ndio? Haleluya. Tunatakiwa kuyapigania maisha yetu sisi wenyewe kwa kujua, kwa sababu wakati huu Mungu ametupa maarifa sana mengi ya kujua namna ya kuishi sisi, kwa sababu kipindi hichi ukicheza kidogo maisha yanaharibika hapo hapo. Tofauti na wenzetu walikuwa wakicheza kidogo, kuna maisha mengine walikuwa naishi. Lakini nyakati ukicheza kidogo maisha yote yanapotea na kuharibika. Tena ikiharibika huwa hayarudi. Utayalazimisha, utajikuta tayari uzee huo hapo. Na uzee ukifika, mauti inaanza kukuita kwamba njoo karibu karibu. Haleluya. Mimi naona dawa nzuri ya kushinda uharibifu wa ibilisi, cha kwanza ni uvumilivu, afu kutokuwa na muda kuviwazia vitu ambavyo muda wote vinaweza kupatikana. Kusimamia ukamilifu wa maisha yako, kwa sababu kama hujausimamia ukamilifu wa maisha yako huwa haupatikani ukishapotea. Lakini maisha yanaweza kupatikana hata yakipotea. Ya vitu, simaanishi maisha ya ndani ya roho yako. Maisha ya ndani ya roho yako huwa hayapatikani yakipotea. Lakini vitu vingine hata vikipotea vyaweza kupatikana kwa namna yoyote ile. Ndio maana ikaandikwa, uzima ni bora kuliko maisha unayotamani. Amen. Unalo la kumrithisha mtoto wako. La kumrithisha mtoto wako siku zote, mfundishe ajifunze kuwa na uvumilivu.
Katika kila jambo ambalo linatakiwa awe nalo zuri, ili lisije likaingia baya, mfundishe kuwa na uvumilivu. Lolote lile analolihitaji, mfundishe kuwa na uvumilivu. Mwambie vumilia, kwa sababu wakati huu pengine si wakati ule, ila wakati unakuja hilo unalolitaka utaweza kulipata. Hata tunapomwomba Mungu tunahitaji uvumilivu. Kuna saa unaweza kuomba asikupe. Kwa hiyo unahitaji kuvumilia, usikasirike kwamba nimekuomba hujanipa itakuwa wewe sio Mungu. Ni Mungu. Huyo aliyekupa ni Mungu, huyo ambaye hajakupa ni huyo huyo Mungu. Kuna mtu mmoja alikuja kumuuliza Mungu na kutaka kuomba maombi, anataka nafasi fulani katika nchi yetu kwenye serikali. Kamwambia uvumilie mwaka wote upite, mwaka kesho ndo utapata hiyo nafasi. Akasema nitavumilia. Akatolea na sadaka yake. Ulipofika muhula akanikumbusha, Mungu wako aliniambia nivumilie mwaka huu atanipa nafasi kwenye serikali. Kaambia okay, umenikumbusha, basi jiandae na Mungu atakupa hiyo nafasi. Na kweli alipokwenda katika hiyo nafasi alipata, mpaka leo yuko serikalini. Lakini uvumilivu. Lakini kama angekuja siku ile anataka siku ile, sidhani. Nimwambie kwa sasa hivi, na kilikuwa ni kipindi pia kinakaribia kwamba anaweza kuingia kaombe. Nikamwambia kwa sasa hivi hamna njia na nafasi yako inaonekana haipo. Ukienda utapoteza tu hela zako. Tulia. Nikamwambia tulia mpaka mwakani utakaokuja hiyo miaka hiyo. Ilipita miaka kama miwili, watatu tayari mambo yakajibu. Kwa nini tusiwe na uvumilivu tupate vitu vizuri kutoka kwa Mungu? Kuna sehemu nyingine unaweza ukapewa, kumbe umepewa upigane vita. Utafanyaje? Na vita ile unakuwa pengine wewe huna silaha kama mwenzio, si watakuua. Walipopigana Abrahamu na Lutu, Abrahamu akamwambia, haya Lutu, jichagulie popote utakapopataka. Lutu akachagua kwenye nchi ya Sodoma na Gomora kwa sababu aliona kuna maji tele na malisho mengi. Abrahamu alibaki katika mahali ambapo majani yenyewe ya shida na maji yenyewe shida. Ilibidi aanze kuchimba visima. Lakini haikupita muda, Lutu akachukuliwa mateka pamoja na vitu vyake alivyonavyo. Huko akapelekwa mbali. Habari zikamfikia Abrahamu. Abrahamu ndo anaenda kumwokota. Kwa sababu ya kutokuwa na uvumilivu. Lakini pia ulikuwa ni mpango wa Mungu kumtenganisha Ibrahimu na Lutu. Maana kumuita Lutu alimuita Abrahamu. Anataka akawe baraka. Pamoja kwamba Abrahamu aliamua kumchukua na ndugu yake, mtoto wa ndugu yake, kwa maana alimuona ni yatima, akaona bora mlee mwenyewe. Lakini katika malezi alijisahau Lutu, akaanza kupambana na baba yake. Wafanyakazi wake kaanza kupambana na wafanyakazi wa Ibrahimu, kwa maana kila mtu alikuwa na mali. Ibrahimu akasema isiwe kesi, jichagulie sehemu ambayo unaona nzuri, uende huko na mimi nibaki huko. Kwa nini tugombane ikiwa sisi ni ndugu? Kwa maana Ibrahimu alikuwa ni mvumilivu, Lutu hakuwa ni mvumilivu na watu wake. Na walichokuwa wanang'ang'aniana majani ya ng'ombe. Ile eneo la kulishia sisi, ile eneo la kulishia sisi. Kwani wangelisha wote wanyama wangekula pamoja, kungekuwa na shida gani? Si kila mtu anawajua wanyama wake na rangi yake. Kwa sababu hakuna mfugaji asiyejua. Hata kama ungekuwa na ng'ombe 1000, unawajua kwa rangi, unawajua pia kwa namna walivyo. Mimi si ni mchungaji, nimewahi kuchunga ng'ombe wa babangu. Hata wakiwa 100 hapo wakawa 500, hata wachanganyikane na ng'ombe wa wengine, najua kwetu yule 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 yule. Na hata ikifika muda wa kuwabagua kiurahisi tu, unampiga unakuta anakwenda kwenye kundi la ng'ombe zetu. Na ukifika hata muda usipowabagua, njia ya kuendea nyumbani wanajibagua wenyewe. Amen. Amen.
Uvumilivu unatupasa sisi sote tujifunze. Mbona Kristo alivumilia mambo mengi kutuhusu sisi, na mambo mengi ya mashutumu ambayo alikuwa anapewa ni kwa ajili yetu sisi, lakini alivumilia. Alipovumilia akasema imekwisha, alafu akasema jipeni moyo. Kinachotukosesha ni vile tunavyovitamani tuwe navyo kwa wakati ambao sio wenyewe. Inatupasa kujua wakati kama hatuko navyo, tujue huu wakati sio wenyewe wa kuwa navyo, ila upo utakaokuja wa wenyewe kuwa navyo. Amen. Tutambue hivyo. Usilazimishe jambo kwa wakati ule ambao bado sio wakati wake. Liache Bwana litende mwenyewe, kwa sababu Mungu anayajua mambo yote tunayoyahitaji siku zote. Kuna mambo anayotupa mapema, hayo tunatakiwa tuyashikilie, hayo tuyatunze mpaka mwisho, ndipo tuletee mengine hata tutakayomhitaji Mungu zaidi. Naongea na watu wa Mungu, naongea na wenye imani. Mwenye imani aseme amen. Mwenye imani aseme amen tena. Yes, tunahitaji kuwa na uvumilivu kwa kila tunachopewa, tupokee kwa shukrani, na wakati tunangoja mengine ambayo ametukusudia Mungu kutupa. Moyo wa kuvunjika moyo kwamba Mungu mimi natamani na mimi niwe na hela kama yule. Ni mpango mbovu wa ndani wa moyo. Utapewa alafu zikakuua. Alafu kiziacho juu kifo kiwa bado hujatengeneza vizuri, wanauana. Kwanza watakaouana sio watoto wako, watakuja wale mashangazi, mabinamu, wajomba, wadogo zako na kaka zako. Watoto wako watawatupa huko. Mimi si ni shuhuda, ni miongoni mwa watu tuliwahi kufanyika. Mzee alipokuwa tuko hivi, unajua sisi tukiwa hivyo walitufukuza sisi. Wale ambao walikuwa hivi kutuzidi wakachukua vyote. Je, huoni hilo? Unafikiri baba yetu alikuwa tamani sisi na sisi tupate vitu alivyo navyo? Alikuwa anatamani na alikuwa anasema, lakini hatukupata. Kwa nini tusiwe wavumilivu kama Ibrahimu? Hata ilipofika mwisho aligawa urithi vizuri. Yakobo alikuwa mvumilivu, hata ilipofika mwisho aligawa urithi vizuri. Kuna mambo mengine ukikuta hili hauna, usifanyie kwa kulilazimisha. Mfano, hujabahatika kupata mtoto bado, usilazimishe kwanza. Anza kuishi na kumfurahia Mungu, kwa sababu saa inakuja utapata watoto wazuri zaidi. Yes. Hujabahatika kuolewa kipindi hichi, usilazimishe kuolewa kipindi hichi, kwa sababu wakati huu bado Mungu atakupa mume mzuri wa furaha yako. Yes, hujabahatika kuoa kipindi hichi, vumilia, kwa sababu utakuja kupata mke mzuri kuliko ungeng'ang'aniza kipindi hicho. Kila kitu kinahitaji usubirie. Ukiwa na haraka, kuna mambo mengine utayapata yatakusumbua akili. Na ndio maana natamani sana usiombee jambo ambalo Mungu ameliweka kwenye wakati wake. Tunayo ya kuyaombea, tunayo ambayo tunataka kuvumilia kumsubiria Mungu. Amen. Amen. Yes. Hilo nayaweka kwenye ratiba kwamba na hili Mungu atafanya, na hili Mungu atafanya, maana natamani niwe nayo. Ila sitakiwi kwanza kusumbua sumbua ufalme wa Mungu kuhusu hili. Haleluya. Haleluya. Naongea na kanisa la Mungu. Naongea na kanisa la Mungu. Kuna vitu vingine lazima tuangalie hata kwenye akili zetu. Tusiwe kama wale walioandamana na Israeli, waliotoka Misri wakaanza kuwadanganya.
Asilimia kubwa waliokuwa wanasema turudi Misri ni wale wengi walikuwa ni Wamisri. Wakashawishi kundi zima likaanza kusema turudi Misri, maana kulikuwa na matango na matikiti na vitunguu saumu, ukiviweka kwenye nyama vinaleta ladha. Huku jangwani utapata wapi vitunguu saumu? Tumwambie Musa, na kama hatuelewi ngoja tuwaambie, kule ndani kwenye nyumba ya Farao kulikuwa na ndama ambayo tulikuwa tukiomba inatupa vitunguu saumu, inatupa matikiti, tujenge. Alafu kujenga ndama ni kutumia hivi hivi vito vya thamani, dhahabu, tuweke hapo. Israeli wangejifunza wapi? Kwa sababu kwao kulikuwa hakuna mtu anayeabudu sanamu, walikuwa wanamwabudu Mungu Yehova tu. Kwao wakafundishwa na Wamisri namna kutengeneza, wakajenga. Musa anarudi anakuta, hey, kuna nini tena? Akagundua hii sanamu hata kwa Farao ilikuwepo. Alikasirika sana, hakujali kwamba kuna watu wengine wazuri, akavunja zile amri 10 za Mungu, pasua pasua. Lakini ukisoma hapo utaona ni wana wa Israeli ndio walitengeneza ndama. Mungu aliwajumuisha wote kwa sababu kuna wengine walikubali kuwa wana wa Israeli kwa siri, lakini walikuwa ni wana wa Farao. Na Mungu kwa sababu walichangamana na waliokubali, akawajumuisha wote wawe wana wa Israeli. Lakini kuna sehemu imetuambia kwamba na Wamisri wakachangamana pamoja nao. Lakini walipofanya dhambi, Mungu hakuwaona Wamisri, aliona ni Israeli, kwa sababu walikubali vitu ambavyo hawakuwaga navyo kwenye maisha yao, lakini wakavikubali viwemo na vyenyewe. Hasira ya Mungu ikawaka, ikamwambia Musa, wamejichafua huko, rudi haraka, lakini niache nipite niwaue. Mambo haya mazito sana. Unanielewa? Lakini kweli hapo kuna mtu ananielewa kweli ninachoongea hapo? Kilichochanganya ni kile kilichotokana na uvumilivu kawashinda. Kwanza wakasema Musa amekufa. Siku zote hizo anaweza kukaa huko. Nakumbuka hawakutengeneza ndama akiwa amemaliza siku 40. Alikuwa bado kabisa. Ndio kwanza siku ya 15 nafikiri. Wakasema ameenda huko arudi. Mbona hata sauti hatusikii? Pandeni mkamtafute tafute juu ya milima, hawakumuona. Basi wakasema tujenge tuanze kurudi Misri. Hayupo kutuonyesha Kanani kukoje. Wakati kulikuwepo na watu ambao walitoka Kanani wangesema Kanani kwetu ni sehemu fulani. Maana alipokufa Yakobo si walimpeleka kumzika? Watashindwaje kujua Kanani ni wapi kwao? Alipokufa baba yao walimpeleka wakafanya maombolezo ya siku 40 huko huko. Na watu wa Misri walishangaa wakasema hawa ni wana wa Israeli. Wamekuja kumleta Israeli baba yao, na wakaja kuwalaki kwa sababu walikuwa wanamjua Israeli naye alikuwa anaishi Kanani. Inaeleweka juu ya hilo? Tujue leo, tufahamu leo. Vinavyotutesa, cha kwanza uvumilivu hatuna, na vinavyotutesa tunatamani vitu ambavyo Mungu hajavisema viwepo kwa wakati huu. Hatuliziki na kile tulichopewa kwa wakati huu. Mwingine anasema hapana, wakati huu Mungu amenipa tu nakula dagaa na mboga mboga za matembele, nataka niwe nakula nyama kila siku. Ungelijua yule anayekula nyama kila siku anavyoteseka, usingetamani. Hey. Anakula nyama lakini ana kisukari, ana nini, ana nini, wewe unakula dagaa na mboga za matembele, afya iko imara. Unatamani kitu usichokijua. Kama hivi, ukitamani uwe tajiri, jiandae kutokulala usingizi. Unanielewa vizuri eh? Hutalala usingizi muda wote, unajua unavamiwa. Kamuulize yule aliye na hela zake zinazomfurahisha zinamtosheleza na watoto wake, analala usingizi wote, hana habari.
Lakini ukiwa tajiri muda wote, mara bastola iko kichwani, mara umeweka tension mahali, umeweka na walinzi muda wote, umeweka na alamu getini, umefunga sijui na mawaya gani ya huko, ili mradi tu kujilinda. Panya akifanya kuku kuku kuku, unahisi kuna mtu ameingia. Una amani. Ni heri uwe na vitu vinavyokutosheleza, usiwe na ziki, kuliko ukawa na vitu vimepitiliza mpaka vinakunyima usingizi. Kila siku walinzi wanakulinda, na huwezi kujua walinzi wote watakuwa na moyo mmoja kukulinda wewe. Wengine watakuwa ni vigeugeu, wanatengeneza mipango ya kujua ndani kwako unaishi. Kwani ni nani angekuwa kumkamata Yesu kikawaida kama singekuwa kwa mtu mwingine anayemfahamu vizuri? Maana walikuwa hawajui ni nani Yesu ni yupi, maana walikuwa wakiwaangalia wote kama wanafanana. Ilibidi watafute mtu ambaye anajua kabisa huko ndani. Hata kwenye nyumba yako ukikuta wamekuibia, usifikiri aliyeiba ametoka nje. Anazijua aje njia? Anakuwepo yule aliyekaa ndani kwenye nyumba yako siku zote, ambaye alikuwa mwaminifu sana kwako na ulikuwa unamwangalia vizuri na kumpa vitu vingine vya siri. Huyo ndio akakujua akakupelekea sasa watu kuwaambia mpango mzima ukoje kwenye nyumba yako. Na ndio maana siku zote uwe mwaminifu kwa ajili ya nafsi yako wewe, usiweke uaminifu sana mpaka kwa watu wengine, maana utajua huyo mtu atakuwaje kesho. Mmenielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo akili zako ziwe nyingi ili usogee ufike kwenye miaka yako Mungu aliyokuandikia uimalize yote. Sababu wakati mwingine watu wanaangamia wenyewe kwa sababu ya muda mwingi, hana muda wa kujifikiria vizuri kuhusiana na maisha yake. Bwana akurejeshee neema ya ufahamu mzuri, akupe kujitambua zaidi unaposimama mbele zake kila siku. Alafu mwambie Mungu, na mimi niko hapa. Baraka tumepewa na Mungu siku zote, na mafanikio tumepewa na Mungu siku zote, japo mengine hayawezi kuja wakati huu, ila yapo kwenye mwendelezo. Maana mwingine ukubwa wa mafanikio yako unakuta umewekwa siku ya Ijumaa, mwingine ukubwa wa mafanikio yako umewekwa pengine Jumamosi, mwingine umewekwa Jumapili, mwingine Jumatatu. Inategemeana na Mungu alivyokuandika wewe kwenye sehemu ya wakati wa maisha yako. Wengine umewekewa mpaka inapofika miaka 6 kila mwaka unapotokea. Mwingine ikifika miaka 6 mabadiliko ya maisha yanaanza. Mwingine amewekea baada ya miaka 2 kupita anaanza kubadilika kwa maisha. Mwingine anazaliwa tu, anazaliwa na maisha yanakuwa mazuri. Mwingine lazima aende zaidi pengine miaka 20 au 30 ndio anaanza kuona maisha mapya yanabadilika. Kwa mjue hizo ni nyakati na majira ya Mungu yaliyoamuliwa kulingana na jinsi ulivyozaliwa. Amen. Amen. Yanawaingia. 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 Kwa ukijua hivyo hulazimishi jambo. Unasubiri wakati Mungu alioamuru kuhusu wewe. Ingawa hautakiwi kuendelea kukata tamaa, unatakiwa uendelee mbele, kwa maana mambo yote hayo yatakupata kwa sababu Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Ukikata tamaa umeshindwa, umenung'unikia jangwani, na aliyenung'unikia jangwani havuki kwenda Kanani, anabaki jangwani. Amen. Amen. Nimewauzi, mna amani na mimi? Hamjakasirika nilivyoongea ukweli? Sawa, nawaambia ukweli mpaka Tungejua leo tunafanyaje sijui. Unapanga mipango vizuri ndani ya moyo kwamba pengine leo baba ataongea hichi. Mungu anaanza kuongea kitu kilicho tofauti na wewe, lakini kinakuwa kina maana kubwa kwa ajili ya maisha yako. Mimi wakati ule sijaokoka, sikujua chochote kuhusu Mungu, lakini nilianza polepole kwa kujifunza, tena kwa uvumilivu mkubwa. Tena nilimwambia Mungu, usinipe vitu kabla mimi sijajua kabisa. Nilimwambia ningekuwa na rekodi hizi ningekuwa nawawekea mnaziangalia nilivyokuwa naongea. Wakati mwingine nilikuwa kama mjinga. Naambia usinipe vitu kabla mimi sijajua, na usinifanyie mipango kabla sijajua mipango yenyewe. Nijulishe na mimi nijue namna ya kwenda sawa sawa. Na ikiwezekana nianze kuviona kwa watu wengine, nijifunze. Watendee tuone katikati ya haya mambo. Na nikawa naona kweli Alafu mimi nabaki najifunza juu ya haya. Hata nilipokuwa napita kwenye njia kali, nilikuwa najifunza juu ya haya. Nilivumilia wala sikupiga kelele. Na sikuinua kiguu changu kwenda kukopa chochote dukani kwa mangi. Nilikataa. Nililizika hata kunywa maji nilale. Lakini Mungu alipokuwa anaona uvumilivu, asubuhi ilikuwa ifiki. Anatuma mtu ananiletea hata angalau chenga za mahindi na maharage, nichemshe nile makande. Na nilikuwa nakishiba na kunywa na maji. Asante Mungu wangu. Amenibarikia, amenipa kitu kizuri. Leo hii sijawahi kulala njaa. Vyakula vingine viko polini kule. Viko kule polini. Mruhusu Mungu akufanyie jambo yeye mwenyewe. Litakuwa ni jambo zuri na lenye kudumu, lenye baraka za kukufanya uishi, uzione mpaka kwa watoto wa watoto wako. Kwa maana Mungu anaziambatanisha baraka zake mahali palipo na uaminifu na uadilifu na uvumilivu. Mmekuwa watu ambao mna message hii ambayo kila mtu anaijua, ambapo hata kumuuliza mtu yoyote hata kama asomi Biblia anajua. Kitabu kinachomhusu Ayubu. Wengi ukizungumza sema mvumilivu, Ayubu mvumilivu. Ni mfano mojawapo ambao ulimsababisha hata Mungu afanye mara mbili ya vitu ambavyo vimepotea. Lakini angekuwa na haraka Ayubu, vinginevyo angekufa. Lakini kila jambo aliona ni jema kwa Mungu, na akawa amesema siwezi kushindana naye. Na wakati huo huo yuko katika hali fulani Ayubu, shetani naye alikuwepo hapo, akawa anamwambia wewe fanya hivi, fanya hivi. Ayubu akasema hapana, siwezi kufanya mambo kama haya. Kwa nini nishindane na Mungu? Kama nilitoka kwa mama yangu nikiwa mtupu, kwa nini nisirudi nikiwa mtupu kwa Mungu? Mungu akaona Ayubu moyo wake umenyoka, karudisha uteka mara mbili ya vitu alivyokuwa navyo, vilirejea. Yamkini alikuwa mzee, lakini Mungu anasema alimpa tena watoto 7 wa kiume na 3 wa kike, uzao wa watu kama 10. Sasa hatujui mke wake siku zake zilikuwa zimeshakoma za mayai, haijulikani, lakini Mungu anasema akamzalisha tena watoto wengine 10, wa kiume 7, wa kike 3. Katika watoto wa kiume majina yao hayajatajwa, lakini watoto wa kike wote wametajwa majina yao. Naongea na mtu, hata kama duka lako lilifilisika, Bwana anaweza kukurudishia. Naongea na mtu, hata kama ndoa yako iliparanganyuka, anaweza kukurudishia. Naongea na mtu ambaye alikuwa amepoteza fedha zake, Bwana anaweza kurudishia. Naongea na mtu ambaye ameishi umaskini toka alipozaliwa mpaka leo, Bwana anaweza kukupa utajiri.
Yes. Kwa nini iwe mashaka? Ukiokoka, okoka jumla jumla, maisha yatakuja baada yao. Kumwelewa vizuri Mungu. Na uzuri ukianza kumwelewa Mungu unakuwa upungukiwi jambo lolote. Wakati huo anakuandalia mambo mazuri yatakayokuja hapo baadaye, yatakayokuwa kuwapa urithi watoto wako. Mungu hawezi kukuokoa kwa hasara, eti kwamba ufe huna kitu chochote cha kuachia watoto wako. Hawezi kufanya hivyo. Na hajawahi kufanya hivyo. Kama hatutainua maneno yetu kumlalamikia na kumpigia kelele kila siku. Mimi naona jambo zuri ni kufurahia kwamba umeokoka. Alafu jambo lingine la kufurahisha zaidi ni kuamini kwamba Mungu atatoa urithi kwa ajili yako na vizazi vyako. Namuona Roho Mtakatifu anawabariki watu. Yes. Nimeziona baraka ameziachilia juu yenu. Haleluya. Tunapofurahi kwa sababu tumeokoka, ni miongoni mwa kwamba tumebarikiwa na Mungu, na tumebarikiwa na yeye, hatatupungukia sisi na vizazi vyetu, na nyuma ya vizazi vyetu vitaishi kwenye hiyo baraka. Hata wakati huu tusiutazame, kwa sababu yamkini pengine uliokoka wewe huna hata 200. Usiutazame wakati huu una 200. Anza kutazama wakati unaokuja utakuwa zaidi ya hiyo 200. Kama yuko mtu anaamini, yanawezekana hayo mambo. Nasema kama yuko mtu anaamini, yanawezekana mambo hayo yote. Miongoni mimi ni ushuhuda, na siwezi kuziongea zote kwa sababu wakati mwingine huwezi kuamini kwa sababu kuniona nilivyokuwa mwanzo. Tunaelewana? Wewe kuniona nilivyokuwa mwanzo, lakini walioniona nilivyokuwa mwanzo kabla sijaanza kuhudumu wanaweza kuwashuhudia. Hata nilipoanza kuhudumu bado wanaweza kuwashuhudia. Haya naongea ni kweli na ni hakika. Katika wavumilivu, Mungu na mimi anaweza kuniingiza kwenye historia ya hesabu ya watu wake wanaovumilia pia. Na mimi ni miongoni mwa watu wavumilivu. Yes, sina haraka kwa jambo lolote, kwa maana najua kila jambo ambalo Mungu amelipanga halitakwenda kwa mtu mwingine ikiwa ni la hapa. Litakwenda tu kwa sisi na kwa watu wote Mungu ambao amewaweka kwenye madhabahu hii. Yes, sina mashaka. Hata kama lijatokea kwa wakati huu, naliona bado litatokea, kwa maana ahadi za Mungu huwa haziendi tofauti na alivyosema. Shida ni kuanza kumharakisha. Tukimharakisha atatupa sumu ya pakanga mchungu. Tunaanza kusema sasa ametutia hatiani, kumbe ni yale sisi wenyewe tumeyataka. Walipotaka nyama, unajua waliwapa, lakini zikawa nyama zinazowaua, zikaanza kutokea humu humu puani. Walipozidi sana akawapelekea nyoka za moto, zikawagonga kweli kweli. Alafu jiulize, ni watu wake, lakini walifika saa waliomba vitu ambavyo vibaya. Mungu akaruhusu vitu vibaya vianze kuwasumbua njiani. Mimi natamani barikiwa kwa kwamba umeokolewa. Barikiwa kwa sababu una Kristo ndani. Barikiwa kwa sababu una neno la Mungu ndani yako. Barikiwa kwa sababu Mungu amekutukuza wewe na uzao wako. Na kuhusu uponyaji, ni sehemu ya Mungu kutuponya sisi. Na tunaponywa kwa nini? Kwa sababu ya madhaifu yetu tuliyomnung'unikia njia nzima. Ndio maana akaweka magonjwa yatusumbue. Lakini tufurahi kwamba pia anatupenda, ametupa na uponyaji. Pamoja na magonjwa ameweka na dawa inaitwa uponyaji na uzima.
Kuna watu wanabarikiwa? Kuna watu wanabarikiwa? Kwa hiyo zoezi zima kubwa ni sisi kuzingatia. Je, tuliokolewa na mikono ya shetani ama ya Kristo? Kama tuliokolewa na mikono ya Kristo, basi tujue Kristo amepewa vyote. Vyote tunavyovihitaji amepewa ili atupe na sisi. Anasema hivi, mamlaka yote nimepewa ya mbinguni na duniani. Na ndio maana kwa ushahidi mkubwa na uhakikisho amesema hivi, mkiwapo watu wawili ama watatu mmejikusanya kwa jambo lolote mtakaloliomba kwa jina langu, Baba yangu atawafanyieni. Kwa kuwa walipo wawili ama watatu wakijikusanya kwa jambo lolote, na mimi niko hapo hapo. Kitu gani kinatupa wasiwasi na mashaka? Ni pale sisi tunakuwa na mtazamo mwingine tofauti. Sana sana wakati mwingine unatamani muone Yesu yuko hapo kawaida kabisa, physically kama mtu. Sio rahisi. Yesu ni kama roho, yaweza kukaa kwa mtu yoyote ambaye yuko hata hapa, na akakaa humo ndani, na Kristo akawa ndani ya huyo mtu, akawa tayari kwa ajili ya kubariki watu. Hata kwenye nyumba yako, kama ni nyumba ya wacha Mungu, Mungu anamchagua mmojawapo aingie humo ndani, akae kwa huyo mtu, asababishe milango ya nyumba hiyo hivi na baraka. Unanielewa? Na ndio maana hutaki kukidharau kitu chochote kilichoko nyumbani mwako. Hata kuku aweza kutumiwa na Mungu akaingia humo ndani akafanya kitu fulani, kuokoa au kuponya chochote kilichoko ndani kwenye nyumba yako. Ama msadiki. Sikilizeni, iko hivi. Mungu anasema kwa kufanya yote hayo, kwa maana vitu vyote alividhihirisha kwa watumishi wa Mungu. Unaweza kuona mtoto wako pengine mchanga vile anasema baba, baba, hajui chochote ya kuongea, aweza kukuokoa wakati ule ambao wewe yamkini ulitindikiwa imani. Mchawi anakuja, yeye anapingana naye na anamharibu kabisa. Anaweza kumtumia malaika yake kwa lugha zile zile, malaika yule akaja kupigana pale, nyumba ikawa amani. Ni muhimu kusikiliza Roho wa Mungu anayetuongoza. Nina watu wanataka kubarikiwa. Nina watu wanataka kubarikiwa. Nina watu wanataka kubarikiwa. Muulize basi jirani yako, mwambie, kwani wewe ushindi wako uko wapi? Anasemaje? Ushindi wako uko kwenye kuvumilia, yani kumvumilia Kristo anapotaka kutendea jambo, amini kwamba lipo. Mwingine anakata tamaa kabisa, anaanza kuvurugika kichwani. Najichosha au sipati. Unakuwa na hasira kama ya Kaini, unawekewa alama kila unakokwenda, unakuwa ni mtu ambaye watu hawakukubali. Tengeneza mambo mazuri, furahisha moyo wa Mungu, Mungu azidi kuleta baraka kwako. Na kipimo kizuri, ukiwa mcha Mungu, matunda unayozaa unakuta mtu mwingine anayapenda, na unazidi kuona sasa kaya matunda unayofanya yanaleta baraka kwenye nyumba yako. Muulize jirani yako, ulivyozaliwa hivi wanakuambiaje? Kuna watu walinufaika kuzaliwa katika kuzaliwa kwako. Kuna wengine mlizaliwa hakuna mtu aliwahi kuja kuleta hata zawadi. Mama yako hakuwahi kupata hata 200. Tazama mwenzio, mwambie hivi ulivyozaliwa wanakuambiaje? Kuna chochote watu walifaidika kupitia kuzaliwa kwako? Anaogopa kusema, eh?
Anajijua alipozaliwa hakuna aliyekuja kumpa hata 500. Kanywe soda, kanunulia sabuni. Ona alipozaliwa tu Yesu watu walipata faida. Mariamu na mama yake na baba yake walipata faida. Walileta manemane, dhahabu, udi, sijui nini na vitu vingine vingine vya zawadi. Na si tu wale wa majusi, hata wale wachungaji walienda kumwona wakipeleka na vitu. Ndio kusema wewe nyota yako haijaonekana. Nani ambaye anazaliwa ana nyota? Kila mmoja alizaliwa na nyota. Yamkini ya kwako ilikuja ina giza, hakuna aliyeona. Lakini usipotaka ndio inakuwaga, wakafunika ya kwako ikawa na giza tupu, hakuna mtu amekuona. Na ukakuwa mpaka hivyo hakuna mtu anakuona. Umekata tamaa, unaanza kuomba maombi mengine ambayo sio hiyo. Leo nimekuja kukung'arisha. Ung'ae na wewe. Kama zawadi za utotoni kupata, upate zawadi za ukubwani. Unaishi tangu umezaliwa hakuna aliyekupa zawadi. Tena sio zawadi ya kukupa ya kukupa peremende. Unataka upewe zawadi ya kusema hii ina kumbukumbu, ni zawadi. Usiletee zawadi ambayo unayo, unataka uletee zawadi ambayo kitu uko nacho ili kiwe na historia.